Sababu ya hii ni ya kwamba kwa mara nyingi sana tumeleta labda hapa mashirika mbalimbali pia wameleta interventions ama misaada ama miswada, tuseme projects pale vijijini, lakini sisi mwelekeo wetu ni kwamba mahitaji ni yatoke pale kijijini yenyewe, ndio sasa tushirikiane ni namna gani ambavyo tunaweza tukasuluhisha tukiwa pamoja nao. Katika hii CAB mimi kile naona kuna mambo muhimu matatu ambayo tutakuwa tuna ya address kwa hii, kwamba miradi sio ya Kids Care. Tunahimiza kupitia kwa hii CAB ni ya kwamba kuna ile ownership, umilikiji ama umilikaji wa miradi ama interventions ni ziwe ni za wenyewe. Ndio maana hawa CAB watakuwa wanasaidia katika hiyo. So naona jambo moja ya ownership, na pili naona mambo na collaboration ya kwamba tutaweza kuwa kama kuna hiyo shughuli ambayo ni tuishughulikie kwa pamoja, tutaishughulikiana tu, tutaiaddress kwa pamoja, si Kids Care tu na CAB la Kids Care na wadau wote, serikali ikiwa pale na wengine wote ambao wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo na kuhakikisha kwamba tunainua jamii katika zile sehemu. Na ya tatu ni ya kwamba ikiwa kumekuwa na umilikaji wa hii miradi na tumeshirikiana, then kutakuwa na uendelevu wa yale mambo ambayo yanaendelea pale, si ile ya kwamba kunakuwa na mradi kisha shirika linaporudi nyuma, basi mradi nao unafanya nini? Unaishia pale. Ikiwa kumekuwa na ownership na tumecollaborate, basi tutakuwa na impact ambayo ni ya kuendelea mbele zaidi. Ndio maana nafurahi zaidi.
Miradi miradi labda aina gani unasema mtakuwa mna?
Miradi sasa itakuja kutoka mashinani, kwa sababu miradi ni ya kwamba ni jambo gani lile ambalo kwamba ni tatizo la kutatuliwa pale. Sasa wenyewe kupitia CAB ndio watakuwa wanakuja wanasema, katika kijiji chetu tunaona kwamba kuna shida hii, labda tunaweza tukashirikiana namna gani. Ndio hata tunapotafuta wafadhili, tunapotafuta inakuwa ni kwamba tuna address mradi ambao ni wa kutoka kwao ama ni shida ambayo ni ya kutoka pale jamii, si ya organization imeleta pale, na ndio maana tuko na hii CAB.
Hii club pengine iko na watu wangapi na kuna specific timeline yao kufanya kazi ama ni ya milele na milele?
Kwa saa hii ni 15 na ndio safari ya kwanza tumeanza. Wao wenyewe wataleta hizo regulators za watataka kukaa pale, maana ni voluntary, watataka mtu kukaa pale muda gani, lakini ni kitu ambayo tumeanza. Tutaweka timelines ama wataweka timelines kulingana venye inaenda. It's like sio Kids Care ina control hiyo CAB, ni community yenyewe inaweza, kwa sababu wale ambao wako pale ni kwamba community imewakubali kuwa sauti zao. So labda community inaweza kuja ikasema no, tunataka kubadilisha huyu tuweke mtu mwingine, kwa sababu wanaona sauti yao kule itakuwa inapazwa vizuri zaidi kutoka. So hiyo hatuna control nayo, lakini provided wana represent ile community kulingana na vile ilivyo.
Labda yale maswala ambayo yanagusa watoto yatakuwa inamaanisha directly yanapitia kwanza kwa CAB ndo iwafikie.
Yeah.
Alafu pia tumeona swala kama vile huwa mmekuwa mkishughulika na swala kama kugawanya chakula, mbegu, hayo yote sasa yatakuwa ni kwanza CAB ndo ina deal nayo ndo ifike kwenu ama ni vipi?
Yeah, kwa ufupi hiyo mambo ya kwa mfano kugawanya mbegu ni kwa nini iwe itakuwa tunapitia hao CAB? Ni kwa sababu hao CAB ndio wako pale, watajua kwamba ni pojo tunahitaji hapa ama ni kunde, because labda tumegawanya mbegu ya mahindi, lakini kulingana na eneo ile wanahitaji mbegu tofauti. Sasa hawa CAB wenyewe wametoka katika wards tofauti tofauti, na kila ward ina mahitaji tofauti. Kwa hivyo sasa itakuwa ni kwamba kulingana na ushauri wa wale wanakabu ambao wako pale, watakuwa wanaweza wakatuletea kile kitu ambacho ndio muhimu kufanyika pale. Na masuala ya watoto tunashirikiana kwa pamoja. Kwa mfano kama saa hii, kama ni therapies ambazo zimekuwa zikiendelea, zitakuwa zinaendelea tu, lakini hata wao wataweza kuleta mawazo ya kuboresha zaidi, ili mradi tu ile miradi ambayo tunafanya community imeion ni yao, na pia iko tayari kushughulika pamoja nasi ili kuboresha zaidi.